Naitwa Janet Mohamed, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
Pekee napenda kumshukuru Mungu. Jumapili ya tarehe 30 ilikuwa ni siku yangu hakika. Nilikuwa nimekaa upande ule, baba wakati anaomba anasema kuna mtu anaponywa sehemu zake za siri. Mtu huyo alikuwa ni mimi. Niliteseka kwa muda mrefu, nilikuwa nikiingia period, sioni period kama wanawake wenzangu, miaka 5 naona uchafu tu, sioni period. Alafu kuna kitu kinavuta upande mmoja kama mtu anavyonyonya zile juisi za mrija anavyonyonya hivi, ndo nasikia upande mmoja wa mwili wangu unavuta. Baada ya kutoka hapo nimeenda nyumbani, nilikuta nimeona period kama wanawake wenzangu, damu kama damu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Madam Janet gives glory to God. She received a healing because she had been suffering from a situation. For 5 years, she couldn't see the normal period. She only sees some dirty stuff coming on her private party. But she remember on Sunday service, some days ago, the man of God said, there is someone that is receiving healing from her private party, and it was her. When she went home, she saw her period, and it was blood like normal women.
Ushuhuda wangu mwingine Jumapili ya juzi pia baba alisema kuna mtu anaponywa sehemu zake za siri. Kwenye haja kubwa nilikuwa nasikia maumivu sana, mpaka nikasema hata kanisani siendi maana siwezi kukaa. Lakini baada ya ibada inaendelea nilisikia nimekuwa mzima kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Amen. Also, she gave glory to God. Last Sunday, also, she received healing from a situation that she was going through.
Ushuhuda wangu mwingine ni kuhusu habari ya fungu la kumi. Kweli fungu la kumi ni sadaka ambayo ina nguvu sana. Nilikuwa nimetoka kazini nikawa nimepata hela yangu ya mshahara, nikawa nimetoa fungu la kumi, nyingine nikawa nimeweka mezani na mume wangu ametoka kufanya biashara zake, kaeka hela zake pia mezani. Lakini ya mume wangu ilichukuliwa, ya kwangu haikuguswa hata mia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana na hali isitatokee tena.
God bless you.